Tumeenjoy na tumefurahi na tumependa matokeo, lakini tumeweza kukosa penalty ya dakika za mwishoni kabisa za nyongeza. Ila tumwambie Meddie Kagere, kila mchezaji anaweza kukosea. Kwa hiyo alichokikosea basi sisi tumekipokea, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hongera kwa Pape Sakho Osman Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Van, amefunga goli ambalo mara ya mwisho kuliona nimeliona kwenye mechi ya Liverpool. Unaweza ukatazama ni kwa namna gani ambavyo Chama ana ubora wake na ukubwa wake vile vile. Kwa hiyo sisi tumeenjoy na tumefurahi na tunaendelea kutamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba ni vya kawaida, yani sio shida zetu, ni vitu vidogo mno kwa Msimbazi.
Na kwa gap sasa, gap la pointi, mna pointi 34, pointi tofauti 8 tu na majirani zenu Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Kuna chochote cha kuambia katika mbio za ubingwa?
Mimi sidhani kama kuna chochote ninachowaambia, ila cha msingi ni kwamba kila mtu ashinde mechi zake, alafu baadaye tutajua nani atashinda njaa, nani atashinda ubingwa. Swala la ubingwa ni swala ambalo sisi kama wana Msimbazi tuna imani nalo, na tuna imani nalo kwa sababu moja tu, tuna timu kubwa, timu bora, wachezaji wenye viwango, tuna majeruhi wengi sana, lakini still bado Simba inaendelea kupata ushindi. So kama wao wanaweza, hebu wapumzishe wachezaji wao hata wawili au watatu, alafu tuone. Lakini sisi tunaweza kukaa majeruhi 8. Unaweza kumuona Kibu Dennis majeruhi, Mkude majeruhi, Tadeo Lwanga majeruhi. Yaani unaweza ukatazama kwamba ni kwa namna gani tunakosa wachezaji wetu, lakini still bado tunaendelea kucheza. Hiyo ndo maana halisi ya timu kubwa na hiyo ndo maana halisi ya kikosi kipana. Kwa hiyo watu wanakuambia fuata nyuki ule asali, lakini iga ufe. Kama unaweza hebu jaribu.
Tarehe 7 mnaenda kukutana na Dodoma Jiji.
Yeah.
Una salamu zozote za kuambia?
Sidhani kama kuna salamu, cha msingi ni kwamba waje wakijua wanakuja kushindana na Simba. Yaani Simba sio paka wala Simba sio nyau. Simba siku zote anapoingia uwanjani na tuna uchungu na tuna usongo kweli kweli. Na aliyokuwa kileleni aendelee kubaki kuwa kileleni, kwa sababu tunajua muda gani sisi tutamshusha, tutamshusha sisi tunavyohitaji, sio wao wanavyotaka. Umenielewa? Kwa hiyo ni masuala madogo sana.
Una mechi ya kimataifa na RS Berkane, unazungumziaje mechi ya tarehe 11?
Of course. Yeah. Itakuwa mechi ngumu, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kushinda, kwa sababu yani do or die kwa Mkapa lazima tupate ushindi, kwa sababu tunataka kufikia malengo. Malengo yetu ambayo tumejiwekea kama wanamsimbazi, kama timu kubwa, ni kufika semi final, kwa maana nusu finali. Lakini kile ambacho tutakipata tutapambana nacho. Ukubwa ni kwamba tunahitaji mashabiki tuendelee kuipambania timu yetu, kwa maana ya kuja uwanjani kuisupport. Tusije tu uwanjani kwa sababu Simba inacheza labda kimataifa. Tuje uwanjani tujitokeze kwa wingi. Kama CAF atatoa idadi ya mashabiki, basi tujitokeze kuhakikisha kwamba tunakuja kuisupport timu yetu. Tunaamini kabisa hapa kwa Mkapa ni do or die, hatoki mtu. Cha msingi na sekondari tunahitaji alama 3, yani alama 6 zitabaki nyumbani, kwa sababu tuna mechi 2 za nyumbani za kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji alama 6 ili tuweze kwenda hatua ya robo finali.
Je, mtakuwa fair kwa mashabiki wa Yanga wakija kuangalia mechi zenu za kimataifa?
Masuala ya mashabiki, unajua swala la mashabiki limekuwa likijitokeza, na hii linapojitokeza kwa Simba huwa tunaonekana Simba ni wakorofi sana. Lakini mimi nizungumze kitu kimoja, mpira ni furaha, mpira ni amani. Wakija waambieni waje, hakuna chochote ambacho kitatokea. Waje kuangalia mpira, kwa sababu wao mara zote wamekuwa ni watu ambao kwanza wanawapokea wapinzani wetu, watu ambao hata viongozi wao wanashiriki kwenye hivyo vitu. Juzi tumemwona moja kati ya kiongozi wao akizungumza na wachezaji wa timu hiyo nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba tayari wale sio wachezaji wao, ni watu ambao ni wapinzani, wameshaondoka kwenye timu yao. Kwa hiyo ni swala ambalo unaweza ukaliona ni la kawaida, lakini kiukubwa unaweza ukaliona, ukitazama kiupana unaweza ukaona kwamba ni swala kubwa. Kwa hiyo kama wanakuja waje kuangalia mpira. Kama wanakuja waje kuangalia mpira, na tunaamini kwa uwezo wa timu yetu tutashinda kimataifa.
Hongera kwa ushindi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kawaida.